Ifuatayo ni taarifa fupi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya leo tarehe 5 Disemba ya mwaka 2023 kuhusu maendeleo ya kazi ya uokoaji kwa waathirika na mali pamoja na utafutaji wa miili kufuatia janga la maporomoko ya tope, maji, mawe na magogo katika mlima HANANG. Janga hili lilitokea kwenye mji mdogo wa Katesh na vitongoji vya karibu vya Jorodom, Ganana, Katesh na Dumbeta pamoja na vijiji vya Gendambi, Sarijandu, Arukushai na Sebasi wilayani HANANG mkoani Manyara. Maafa haya yalifuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa Jumamosi tarehe 2 Disemba mwaka huu na hatimaye kufuatiwa na tukio hili alfajiri ya Jumapili tarehe 3 Disemba majira ya saa 11:30. Kamati ya maafa ya wilaya pamoja na ya mkoa wa Manyara chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Queen Sendiga zote ziliitikia kwa haraka asubuhi hiyo hiyo na kuanza kushughulikia janga hilo. Aidha, mikoa jirani ya Arusha, Singida na DODOMA nayo iliitikia kwa haraka na kuleta wataalamu wa tiba 15 na magari ya kubeba wagonjwa. Baadaye mkoa wa Singida pia ulitoa majeneza yaliyosaidia kutunza miili ya marehemu. Aidha, kamati ya maafa ya kitaifa chini ya uratibu wa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ilianza kazi mara moja siku ya tukio ikiwa na kamati ya wataalamu inayoongozwa na katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Dr. Jimmy Yonazi. Ofisi ya waziri mkuu inaratibu kamati ya kitaifa ambayo hadi sasa inajumuisha wizara ya kisekta kama ifuatavyo: ulinzi na jeshi la kujenga, mambo ya ndani ya nchi, tawala za mikoa na serikali za mitaa, madini, afya, kilimo, nishati, ardhi na makazi, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, maliasili na utalii, na habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Pamoja na kamati hii ya wizara za kisekta, lakini pia kuna timu ya kamati ya ulinzi na usalama ya taifa inayojumuisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ, Jeshi la Polisi Tanzania, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Magereza na Jeshi la Uhamiaji. Kamati hii imetoa askari zaidi ya 1283 na hali kadhalika imeungwa mkono pia na Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA ambalo nalo pia limeleta askari wake. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa jana tarehe 4 Disemba mwaka 2023 alifika mjini Katesh kujionea hali ilivyo na kupokea taarifa ya awali kutoka kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama aliyekuwa akiongoza timu ya mawaziri inayounda kamati ya kitaifa. Waziri Mkuu alipata fursa ya kuzuru maeneo yaliyoathirika kwa kutumia mjini Katesh na kisha kwenda kwa helikopta kwenye vijiji vilivyoathirika, ambapo alifika Gendambi, alishuka na kuwatembelea wananchi walionusurika na janga hili, kuzungumza nao, kuwapa pole, akiwa na mawaziri, uongozi wa mkoa pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekatisha ziara yake kwenye mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tiba nchini COP28 unaoendelea Dubai, Muungano wa Falme za Kiarabu UAE. Na leo jioni mara baada ya Mheshimiwa Rais kuwasili nchini, Waziri Mkuu Majaliwa atampatia taarifa ya tukio hili na juhudi za serikali za uokoaji na uopoaji pamoja na huduma zinazoendelea hivi sasa. Hadi kufikia leo tarehe 5 Disemba mwaka 2013 saa 1 asubuhi, jumla ya majeruhi 117 walikuwa wameshapokelewa katika kituo cha afya Gendambi, hospitali ya wilaya ya HANANG Tumaini na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Kati ya majeruhi hawa 18 hawakuwa na hali nzuri na walihamishwa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara kwa matibabu zaidi, ambapo mmoja kati yao alifariki dunia siku moja baadaye. Na tarehe 4 Disemba mwaka 2023 saa 4 usiku, majeruhi wengine 17 bado wanaendelea na matibabu hospitalini hapo. Majeruhi wengine 74 ambao hawakupelekwa hospitali ya mkoa bado wanaendelea kupata huduma katika hospitali ya wilaya HANANG Tumaini na kituo cha afya Gendambi mjini Katesh, na majeruhi waliotibiwa na kupata nafuu hatimaye kuruhusiwa kurejea nyumbani ni 25. Kufahamu mengine mengi yanayoendelea mkoani Manyara, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV DODOMA, lakini pia Boss Ngasa DODOMA. Mimi naitwa Rami Ramsey.